God have mercy.
Allah!
God have mercy upon us.
Allah! Allah! Allah!
God have mercy upon us.
Ah, shikamoo mzee.
Jesus!
Ah, si unajua tena katika pitapita zetu vijana kama sisi, nimeona nguo chafu juu ya kamba, afu ukiangalia ajira sina, nikaamua tu nijiajiri. Hizi nguo chafu zinatakiwa kufuliwa mzee hizi. Hizi nguo chafu hizi.
Kwa hiyo umeona nguo chafu zinakaa juu ya kamba?
Nasikia maeneo haya mnauza ice za ukwaju hapa maeneo haya haya.
Hapo unauza ukwaju hapo? Ukwaju unauza juu ya kamba? Ah, njoo hapa.
Ah, unaniita? Nakuja.
Eh, njoo, njoo.
Allah! Allah! Allah!
Jesus! God have mercy upon us.
Jesus!
Jesus.
Kaka, shikamoo. Yaani mimi nikioga lazima nipake mafuta huku, sijui sababu na mimi sipakagi mafuta nyumbani. Maana yake ningepaka mafuta nyumbani yani naogopa na sijui sababu. Yaani shikamoo, shikamoo kaka. Mimi hata mambo ya kikubwa sina kwanza, mimi napakaga mafuta. Kwanza mimi nimekuja kwa sababu usione nimekuja huku kuja kujificha. Yaani haya mafuta mimi napakaga ni waga na nifanya na kwa melemeto kule nikipaka kule nyumbani kule kuna kaka atanitamani. Na ndio maana napaka mafuta huku. Wewe uone hapa ninapokuwa mzuri, wewe mwenyewe unajisikiaje kaka?
Allah!
Allah. Allah.
Wewe dogo, njoo hapa.
Eh? Mie?
Wewe hapo njoo mara moja.
Ah, mbona kavaa 45? Mama mkanye mwanao.
God have mercy upon us.
Lakini yule rafiki yake kaka yule. Ngoja niende, hamna kuogopa ni. Blaza, shikamoo.
Marhaba kijana, ujambo?
Sijambo anko, vipi?
Da, sikia mdogo wangu, mimi nilikuwa na shida moja.
Shida gani tena blaza hiyo?
Nilikuwa naomba tupite ndani tukacheki movie.
Movie tena? Ndani watu wawili ndani. Hamna blaza. Mimi nimetumwa na kaka.
Mdogo wangu, mara moja tu twende ndani. Utaki kucheki movie ya Nodi?
Asa basa sa.
Vipi tena, mbona mlango hapa umefunga?
Katoka ni?
Mgonga hapo tujue.
Wae. Wa mwanetu.
Labda itakuwa katoka, tukae hapa tumsubiri lakini. Wewe vipi tena? Mbona unataka chumbani kwa watu?
Hamna, nimetoka kuangalia movie kwa blaza 45, rafiki yake kaka.
Kwa hiyo sasa tunakusikiliza. Ilikuwaje mpaka ukaingia humu ndani?
Yaani mpaka mimi nikaingia humu ndani ilikuwa hivi.
Wewe dogo, njoo hapa.
Eh? Mie?
Wewe hapo njoo mara moja.
Ah, mbona kavaa 45?
God have mercy upon us.
Mama mkanye mwanao. Lakini yule rafiki yake kaka yule. Ngoja niende, hamna kuogopa ni. Blaza, shikamoo.
Marhaba kijana, ujambo?
Sijambo anko, vipi?
Da, sikia mdogo wangu, mimi nilikuwa na shida moja.
Shida gani tena blaza hiyo?
Nilikuwa naomba tupite ndani tukacheki movie.
Movie tena? Ndani watu wawili ndani. Hamna blaza. Mimi nimetumwa na kaka.
Mdogo wangu, mara moja tu twende ndani. Utaki kucheki movie ya Nodi?
Asa basa sa. Yaani mimi sikutaka nije hapa. Sema yani aliponiona mimi kanizalimisha, kaniambia tu nenda ndo kacheki movie.
Nyumbani kwenu skule, huku mmoja kufanya nini tena?
Eti mablaza, eti ukiwa umelala kwa watu, alafu ukinyanyuka eti ukiamka uko sehemu ya kunyepa kwa panauma, kwani ndio umefanyajwe?
Sharambwa tayari.
Mbona mnanichanganya yani? Yaani nimelambo kivipi yani? Oa mablaza basi nifafanulieni, mnajua mnanichanganya mnajua.
Mtume. Hem, geuka huko nyuma.
Nigeuke nyuma? Ah, sawa.
Vipi tena makalio? Mbona amevimba hivyo?
Hamna bwana. Mimi matako yangu kwa hapo hivi nilivyokuja matako yangu yalikuwa madogo dogo yani. Hamna bwana. Au
God have mercy upon us.
nitakuwa nimekaa sana katika lile sofa, nimekaa sana. Yani nilikuwa nimekaa hivi, nimekaa sana. Si unajua ukikaa sehemu moja kwa muda mrefu na koko matako yanavimba, atakuwa matako yamevimba. Hamna bwana, mimi nitaenda hospitali tu ili nitalikata tu hii minyama nyama nitaikata tu hapa, nikikata tu matako yangu atarudi kama kawaida bwana. Hamna bwana. Eti brother bwana. Basi niambieni ukweli tu.
Sasa sikiliza. Wewe kama unaona sisi utuelewi, muulize wewe uliotoka ndani kwake. Amekufanyaje? Atakwambia.
Kwa hiyo nimuulize.
Muulize, muulize, usiogope.
We mjomba, we tu niambie tu ukweli bwana, umenifanya nini huku nyuma? Panauma sana.
Yaani kiufupi ushabakwa, yaani ushaliwa.
Allah. Allah. Allah.
Sasa mwanangu hapa tayari, wewe hapa nianze anza kurekodi tu.
Da, wa mwanangu sikiliza. Mimi sirekodi, shika.
Rekodi mwanangu dakika moja tu mwanangu, chapu rekodi.
Nimekwambia mimi sirekodi. Yaani wewe kila siku unaonekana wewe mtandaoni na mimi nataka nionekane nipate jina ya watu wanijue. Shika simu yako.
Sasa kwani mwanangu mimi na jina gani mtandaoni? Rekodi tu mara moja hapo.
Shika simu yako, sirekodi. Kila siku unaonekana wewe mtandaoni bwana.
Sasa nafanyaje sasa? Tunaishije maisha haya mwanangu?
Sirekodi.
Oya mwanangu. Njoo mara moja mwanangu, samani, njoo.
Oya vipi hapo?
Kama mwanetu.
Hapo kama kawaida tu, naona mmeniita mwanangu.
Uhakika hapo. Mwanetu hapa sisi tulikuwa na kipengele. Tusiende huku wala huku. Hapa mimi nilikuwa nataka nijirekodi. Mimi si unajua mimi mtu mkubwa mtandaoni.
Ah, nakusikia.
Sasa mimi hapa mdogo wangu nimwambia rekodi kakataa, nataka naye leo aonekane mtandaoni.
Nakusikia.
Alafu clip yangu hapa hii ya mazoezi kwa mwanangu ni kwamba urekodi. Nikutoa hata hela maji hapa hiyo ukanywa maji mbele hapa na rekodi mwanangu.
Poa, hiyo haina shida mwanangu, tupo pamoja.
Kama dakika mbili tu.
Hiyo haina shida mwanangu.
Kama dakika mbili tu mwanetu rekodi.
Na mimi mwenyewe nakuwepo hapo kwenye kurekodi.
Poa.
Na mimi mwenyewe nionekane, sio hivyo.
Wewe si unaweza?
Na mimi mwenyewe naweza nataka nionekane.
Wewe turekodi, simama kwa pale mwanetu.
Poa, poa, poa mwanangu, poa, poa.
Simama kwa pale. Hapo fresh hizo.
God have mercy upon us.
Ah, hapo fresh. Hapo fresh.
Bye. Tunaanza. Umekucha, umekucha.
No.
Basi mwanetu hapo hapo inatosha. Hapo hapo. Baridi mwanetu. Big up sana mwanetu.
Hapo hakika mwanangu, hakika mwanangu.
Hapo umetisha mwanetu.
Hapo ni wenyewe mtaona tu mwanangu.
Baridi hapo.
Nimeua.
Baridi umetisha mwanetu.
Wa anko, wa wote nyinyi mtandaoni mnaingia mwanangu,
Umetisha.
Na mimi mwenyewe nitaonekana kumbe mtandaoni.
tupo pamoja. Unaonekana mwanangu. Tena nimekuchukua sana yani. Yaani unaonekana.
Nitaonekana.
Wewe mwanangu, tupo pamoja, tupo pamoja.
Asante sana mjomba, nitakushukuru sana.
Na wote mkanicheke.
Baridi karibu. Baridi bwana.
Na mimi
Uhakika poa.
Baridi, big up sana mwanetu.
mwenyewe nataka niuze jina.
Ah, poa mwanangu, poa.
Basi na tushaonekana mdogo wangu. Baridi mwanetu.
Poa, poa.
Baridi.
Sasa play hiyo video tuiangalie.
Da, yani kaka hiyo video ukiipost YouTube na mimi nitakuwa star yani.
Ngoja tuiangalie mdogo wangu.
Hebu play hapo.
Jesus! Jesus.
Rafiki yangu kuhangaika kote kule nimebinuka nimeganda kwenye ukuta huko afu na mtu kajirekodi mwenyewe.
Wewe kwani unamjua wewe? Unamjua wewe?
Mimi ndo namuonaga tu anapita pita hapa. Ah.
Na ile buku ndo ya chai.
Ah.
Allah! Allah! Allah!
Pi, wa mwanangu wa eh. Baba nataka mchezo mwanangu.
Mchezo gani mwanangu?
Sikia sasa, sikia. Oya, kuna mwanangu huyo anaitwa Nato. Baba yake anaitwa Mbwa. Huyo shule ataitwaje?
Mbona jibu rahisi tu mwanangu hilo. Yaani mwanangu mbona jibu rahisi tu mwanangu? Jibu ili hapo sikilizia nato.
Endeleeni.
Jesus.
Discipline.
Discipline ya nini sasa? Si ndio mnataka mtukane hapa? Yaani wanafunzi mna matusi, mnataka matusi matusi matusi. Mkae chini.
God have mercy upon us.
No.
Mwalimu hata simuelewi. Kwanza akiingia darasani yenyewe hata eleweki. Somo lake lenyewe masa sielewi hata kidogo. Namuona kama naimba kwaya.
Mungu angalie kwanza mkutano umepauka kama alipwi.
Kelele mnaona nini? Baba. Mnaona nini? Hapo nishasema nikiwa ubaoni sitaki nimsikie mtu anaona. Okay, listen to me. Darasani mpo nyinyi tu wawili.
Ah, si unajua tena mwalimu malazi mengi sasa hivi. Usikute hao wote wasiokuja leo wanaumwa hao, wanaumwa mwalimu.
Hayo watu wapende kusoma.
Sana masi. Okay, today we are going to talk about integration.
Wa mwanangu, mwalimu namuelewa pale.
Oh. Namuelewa yule.
Kwani pale anasemaje?
Anasema hii si integration. Yaani 2 jumlisha 8.
Ah, mimi ndo maana sikutaka kusoma maths, mambo magumu nilijua tu. Na mtihani sijui kama nitafaulu.
If you like something, integrate. Apollo masheka polo pasa paro kokoloso papelo polo masheka polo masheka polo pasa paro kokoloso papelo pero sopo polo i polo sopo polo sopo polo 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 masheka polo pasa paro kokoloso papelo pero sopo polo i polo sopo polo sopo polo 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 masheka polo pasa paro kokoloso.
God have mercy upon us.
Oi, na upwiru, wivu, jamani, sicheki na yoyote, sicheki na yoyote, sicheki na yoyote. Semeni shida zenu vijana, nawasikiliza.
Bwana mganga, sisi tumekuja hapa mganga, tuna shida mganga.
Kuna kijana mganga anatuonea kila siku, sisi tukiwa kazini anatuonea. Yaani nakwambia hapa tulipo hapa tumetoka kazini, sina hata shilingi 5 mimi na ndugu yangu hapa. Nilichobaki na flash yangu tu.
Alafu isitoshe mganga, huyo kijana tumeenda mpaka kituo cha polisi, tumemshtaki, tumemwambia bwana mkuu wa majeshi kuna kijana anaitwa Machete, tukitoka kazini anatufanyia usalamavi. Kwa hiyo mpaka polisi wenyewe kastuka ni tulivyomtajia hilo jina anamuogopa kishenzi.
Yaani nachokwambia mganga kashindikana, kashindikana. Sisi kimbilio letu ndio wewe, tusaidie mganga, tusaidie.
Hilo tatizo dogo sana, limekwisha hilo. Sema nitawapa dawa, mwende mkamkomeshe huyo kijana. Mnaiona hii dawa? Hii dawa ina masharti. Sharti la kwanza, mtaipaka, mkipaka mtaonekana. Sharti la pili, hii dawa hamtakiwi kujamba. Mkijamba kitakachowakuta misimo. Shikeni.
Ah, sawa basi mganga.
Ah, mganga sisi tushakuelewa, tutaifanyia kazi dawa bwana mganga.
Jamani, msifanyie mzaha hiyo dawa. Kitakachowakuta iko kipigo. Mtapigwa.
Sisi tunaenda bwana.
Oa. So yule.
Ndio yule, ndio yule. Wapake dawa, tuipake fast. Shika, shika, shika. Chap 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 chap, pita huko, pita huko, pita huko. Anza wewe. Anza wewe, mimi naogopa. Anza. Oya, oya, hatuoni, hatuoni.
Wasiamini mwanangu. Wasiamini.
Oya, ngoja na mimi jaribu, ngoja, ngoja. Ngoja.
God have mercy upon us.
Oa, hatuoni mwanangu. Hatuoni.
Yesu!
Umekuja, umekuja.
God have mercy upon us.
Wese.
Wesele, njoo brother Kitambi, sema tusamee.
We, nani aje ili nife?
Allah! Allah! Allah!
Jamani mwizi huyo. Mwizi huyo, mwizi huyo. Jamani mwizi, mwizi. Jamani mwizi, mwizi huyo, mwizi.
Vaa jinsi na shati ya blue.
Ndugu yangu Mashia, tusemagi uongo, kapita sasa hivi, mkimbilie.
Haina noma.
Hawezi hapa. Shapiga hapa mjini.
Tulia, tulia. Nini sasa? Tulia. Nimeona mchezo wote uliofanya pale. Mwambie yule kijana pamoja mchezo wote. Sasa sikiliza, kuna hayo mawili ili upone. Umwite yule uliomwibia akuue au utoe ulichokiiba tugawane.
God have mercy upon us.
Bora tugawane. Shika hii.
50. Usawa mama, utakuja kufa ya kijana.
Naam. Leo ndugu wapenzi watazamaji, tumemtembelea mwanafunzi ambaye aliyefanya mtihani wa taifa kidato cha 4, aliyepata division 1.
God have mercy upon us.
Tujue siri ya mafanikio yake kufaulu huo mtihani.
God have mercy upon us.
Kijana, tupe siri ya mafanikio yako kufaulu mtihani wa taifa form 4.
Ndugu mwandishi, nikiwa kama mwanafunzi wa kidato cha 4 2024 katika mtihani wa taifa nilitumia mbinu nyingi sana. Siri ya mafanikio ya mtihani wa taifa niliaso sana.
Mbona sikuelewi? Yaani uliaswa kivipi? Yani nipe kwanza maana ya kuhaswa yani.
Ndugu mwandishi, yani maana ya kuaso, yani maana yake nilitumia mbinu nyingi sana. Yani nilifight kwenye mtihani wa taifa nisifeli. Nikimwangalia mama ananiambia mtihani wa taifa nikifeli mtihani nitakuja kusugua meno. Baba nikimwangalia kule tena ndo ameshika lungu ananiambia ukifeli kazi unao. Ndo maana nilitumia mbinu nyingi sana.
Mbinu gani ulizotumia katika mtihani wako wa taifa? Hebu tutajie watoto wakusikie hapa eh?
God have mercy upon us.
Ndugu mwandishi, nikiwa kama mimi mwanafunzi bora darasani nilitumia mbinu ya chabo.
Chabo?
Chabo.
Chabo, chabo, chabo. Atote nayo. Wewe unamgelezea amepata division gani?
Ndugu mwandishi, yule nilongelezea mimi alokaa mbele yangu, yani alipata division 0, alizungurusha duara, alifeli mtihani wa taifa.
Hamna. Hamna kitu kama hicho. Hakuna. Wote mmefeli.
Hii nimefeli tena. Sasa ndugu mwandishi, mbona unanivuruga?
Haiwezekani mbona unaandika afu unakopi na kupesti. Hakuna. Na nyinyi mmesha mtihani NECTA. Kimeumana. Ndio kupiga kamera. Zima. Zima kamera.
Karibu kijana, karibu.
God have mercy upon us.
Mganga mimi hapa nishakaribia mganga.
Kijana, sema shida yako na kusikiliza.
Mganga, mimi kilichonileta hapa kwako, mimi nina shida bwana.
Sema usiogope, wewe sema. Sema, sema kijana.
Bwana mganga, mimi shida yangu ni kutukana. Mganga, matako yako.
Allah, kijana toka na mganga. Ngoja sasa nimuonyeshe.
God have mercy upon us.
Kishaisha.
Hii mganga mshenzi kantoa mpododo kama mbalulu. Si mpododo wa mbalulu kabisa huo. Ambalulu kabisa.
Hii. Nilijua tu hapa shoti itatokea. Vitu vishazingua tayari, vishapiga shoti. Hapa nitakuwa si upload kazi hapa, ngoja nipige fundi feri.
God have mercy upon us.
Fundi basi pokea basi. Shapigwa vishoti hapa. Fundi pokea basi.
Nani tena? Ah, boy.
Kuna nini ndio kanipigia? Kuna kazi nini?
Halo.
Eh. Niambie.
Fundi. Vitu vyangu vishazingua hapa, kompyuta zimepiga shoti hapa na socket imepiga shoti.
Kompyuta zimezingua?
Tatizo la kiumeme limetokea hapa chapu, basi njoo chapu hapa.
Haina shida. Sasa hivi nakuja chapu tu.
Njoo kurekebisha fundi bwana.
Poa. Ah, maboy. Rama boy. Rama boy.
Vipi fundi?
Ah, wewe mwanangu unazingua, unalala sana ndio yote naita mimi huku.
Naona umefika bwana, muda mwafaka. Bwana ndo kama ndo hivyo, naona vitu vimezingua hivi fundi, na kuomba uingie ndani ndio kurekebisha sasa.
Ah, ufundi si kazi yangu. Wewe usijali, shoti itaisha leo. Mimi si nimekuja fundi.
Nimepiga shoti hapa lakini fundi kwa makini.
Fundi ni fundi bwana. Wewe usijali, basha leo nianze kazi, sina muda wa kupoteza. Ah, basi sawa. Wewe ndio unasumbua ndio hili na hapa.
Fundi, kwa hiyo eneo linalosumbua ndo hili tu, wewe shughulikia hapo, mimi nipo nje kama ulivyosema nitoke nje, bali mimi nitatoka nje nitakusubiria hapo. Rekebisha rekebisha basi fundi hapo.
Pesa hizi basi unaweza mtu zitakuwa ujue. Sasa mimi fundi mimi wapi na wapi? Hii kazi yangu fundi baskeli. Sema sio mbaya, hapa hela ipo. Fundi wewe ana hela sana hapa na ungaunga na katakata hapa na ungaunga na ungaunga yani na nimefanya kazi kumbe makazi yote nilioifanya. Ngoja nikabadilishe nguo chafu hapa. Na sijui nianze wapi? Basi leo. Au ngoja nianze huku nyuma. Naona ufundi mwingine huo. Da, sijui nianze wapi? Mbona lambe kidogo, si nimepita hivi na wapi? Mlango. Taka nilambe ni? Ngoja, nitumie umeme hapa nilambe nijue umeme unapitia wapi. Chukua jina yake.
Vipi tena fundi, mbona napiga kelele huko? Nini tena ushaharibu nini?
Leta maji!
Maji ya kazi gani tena fundi? Umeme unajua hutaki maji ufundi. Fundi. Fundi, umepaka mkaa umeungua.
Hapa. Tafuta fundi hapa. Nimeshindwa.
Usije ukanifia bure humu ndani, majirani wasijapajua, ngoja nifunge mlango. Fundi, nilijua tu Mungu wangu.
Sema shida yako kijana. Sema, sema, usiogope.
Da, bwana mganga, mimi nina shida mganga.
Shida gani kijana?
Bwana mganga, mimi nimekuja hapa shida yangu mganga. Yaani mimi mie mwizi, mie mwizi.
Hapo umefika kwa mganga Kisokolo Kwinyo.
Kama una dawa mganga unisaidie. Mimi nataka sehemu yote nikienda kuiba nisionekane, iwe benki, iwe sheli, iwe sehemu ya maduka, sehemu yote, yani sehemu yote nikiingia nisionekane. Nibebe miela hata kama iwe mchana nikiingia nikiiba nisionekane mganga.
Shida yako imeisha kijana.
Kama una dawa nakuomba unisaidie bwana mganga.
Sema nitakupa hii dawa. Hii dawa ni kiboko kijana. Umesikia? Utaenda kuiba kokote kule, hata benki kijana, hautaonekana na mtu yoyote yule. Ukitaka ile ifanye kazi ni lazima uilambe. Haya, shika kijana, shika.
Jesus! No. Jesus.
Unafikiria sikuoni au?
Mbona sasa mganga, mbona umeniona sasa? Si umesema nikiiba sehemu yote sitaonekana mganga?
Aonesha yangu na simu. Kaibe kwengine sio hapa. Chefu, choko kama mwiko. Toka hapa.
Blo. Samahani mara moja, samahani. Njoo.
Vipi?
Samahani mara moja. Da. Bro, niko na shida na simu bro. Kuna mtu anataka nimcheki hapa, kaniambia tukutane hapa tangia asubuhi mpaka muda huu mchana inaelekea vida ya jioni, nakwambia bro. Mtu hajafika mpaka sasa hivi. Alafu ukiangalia simu yenyewe mpaka imezima chaji hapa. Kama una simu basi nipe hapo niongee naye mara moja.
Ah, simu hapa sema ninayo. Ila tu usimalize salio. Umesikia? Sio mali yangu nipe kwanza.
Sawa bro, utakuwa umenisaidia sana bro. Utakuwa umefanya kitu cha maana sana. Da, nipe hiyo simu bro. Da.
Nasaidia watu kama nyinyi wenye shida shida hizi, Usijali kijana, ashika.
Ah, asante sana bro bwana. Da. Ngoja basi niongee naye hapo pembeni hapo.
Sasa sikia, usiende mbali. Ongea naye tu hapo hapo.
Bro, naongea naye hapo kwenye kivuli hapo mbele hapo. Hapo juani hapo mimi sioni vizuri, nikiandika namba sizioni vizuri, kwa hiyo lazima nisogee mbele.
Umesikia? Asoko nenda hapo wewe.
Hapo mbele tu.
Usiende mbali, ongea naye tu hapo hapo. Ah, mimi mwingine naye mibishi.
God
Yuko wapi?
Jesus.
Sisi tuko maeneo hapa hapa tu. Kaenda wapi tena? Ah, sasa nibia simu yangu tayari. Da.
Allah. Allah. Allah.
Mondi, naam, salimie Zuchu. Zuchu mambo. Mimi mzima. Off kwako. Sasa sikiliza Mondi. Mimi hapa nina mteja, nitakucheki baadaye kidogo, ananisubiri hapa. Ila hizo dawa utakuwa unatumia kunywa, kukoga, nyingine utakuwa unanyunyizia nyunyizia kwenye nyumba yako, kwenye kitanda. Haya, Zuchu. Baadaye. Karibu kijana, karibu. Usishangae, ujue mimi ni mganga wa kitaifa. Watu wengi wanakuwa wanifuata mimi, hata wasanii wakubwa kina Mondi, kina Livan wametoboa kupitia kwangu. Kwa usishangae. Ni mganga wa kitaifa. Sema shida yako nikusaidie. Ukiniita mchawi sawa, ukiniita mganga sawa, au kingundulimi mengi. Sema shida yako kijana.
Bwana mganga, nakuomba unisaidie mganga. Mimi sasa hivi yani wanawake wananikataa, yani wananikataa nginja nginja. Kama una dawa yoyote fanya juu chini, hii dawa ifanye kazi. Yaani usinipe dawa hewa, ifanye kazi, wanawake waje kwa wingi getoni, ni wale niwatandike. Ala.
Sasa sawa kijana, shida yako ndogo sana kijana. Bila kusaidia, nakupa hii dawa. Nakupa hii tunguli unuse, ila sharti utakachokisikia usikinange. Ukikinanga masharti yameharibika. Kitakachokukuta bia zima. Yeah. Haya, shika tu kijiti afu nusu.
Mganga, mbona nasikia harufu ya budu kwenye tunguli humu? Au mganga hujapiga mswaki, matomate yako unafanya mi matemate humu inaingia, mganga hujapiga mswaki nasikia harufu ya budu.
Allah. Allah.
Kijana umeakanyaga.
Hii ni miaka nyaga.
Usharibu masharti. Umeangusha tunguli yangu. Utoboi.
Masharti gani kijingajinga kunushana mibudu tunukenuke bure hapa.
Mganga gani haribu dudu langu tayari. Dudu langu lishakuwa kubwa.
Allah. Allah. Allah.
Vipi?
Da, bro, na shida bro.
Shida gani?
Da, yani bro, shida yangu simu tu bro. Mimi hapa simu sina, ndugu yangu apata matatizo kwa hospitali bro, nakuomba unisaidie simu yako.
Usije nyinyi ndio vijana wa ovyo hapa mjini hapa. Maana wewe wamejaa kibao huko.
Bro, mimi sina tabia za ovyo bro. Uniamini bro, mtu mpaka analia bro. Nisaidie simu yako bro, mimi tabia za kishenzi sinaga kabisa, nigee hiyo simu basi.
Basi sawa. Nakupa dakika hii moja tu uongee naye, afu nirudishie simu yangu. Umesikia? Ashika.
Asante sana bro, ngoja niongee naye ndugu yangu hapo mara moja pembeni bro. Da, asante sana bro. Oya, nishapata simu ya 5,000 hapa nakuja baba, shamuibia.
Mimi nilijua tu yule kijana ovyo. Ona sasa nibia simu yangu sasa. Jamani mwizi.
Kumbe yangu ndo tabia yako chungulia kwenye madirisha ya watu. Mimi naenda kusema ndo tabia gani tu? Kama yenyewe unafanya vitu vya ovyo, unafanya mapenzi humo ndani. Ngoja sana, mimi naenda kusema.
Allah. Allah. Allah.
Tabia yake kuchungulia kazoea. Ngoja sasa niende kwa mkuu wa wilaya nikamsemee. Anko, mkuu wa wilaya, anko, kuna mtu kula chungulia kwenye madirisha ya watu. Uliweka sera watu wasichungulie kwenye madirisha, lakini anachungulia kila siku puya. Nusu tobo la jicho nimemwona kwa madirisha, yupo kule. Anko.
Nini tena?
Hii nani tena?
Ah, unataka nini? Ndio mimi mchungulia madirishani, umbea umbea uachage siku nyingine.
Hii. Anko, mpaka huku umefikaje anko? Mimi sikuwezi mchungulia madirishani. Anko, kuna mtu kula chungulia
Ala, ndio mimi mchungulia madirishani.
Hii, mpaka huku tena. Umezidi na wewe bwana.
Kazi unayo.
Anko yule. Yani hapa, yani mimi yani sikubali tabia siipendi, natembeza umbea. Lakini mimi tabia yake nishamstukia. Yule anko mimi nishamstukia. Yule kabadilisha shati ndo yule, yani ndo yule yule. Mimi nikienda pale nampiga mbao. Kasha maana yake nikienda pale ndo mimi mchungulia madirishani. Ala, kazi unao. Sasa mimi hiyo tabia nataka niikomeshe, maana yake kashaanza kuchungulia madirishani, alafu tena anajitoa akili, anajibadilisha, anabadilisha badilisha nguo, ngoja ngamfumue mbao. Tabia gani za kuchungulia madirishani na mtu anabadilisha mashati? Hili shati gani? Shati la nani? Mbona kama sio? Nani? Anko. Nani? Mjomba. Kuna mtu kwa anachungulia madirishani.
Kazini saa hizi jua lawaka. Basi mimi naye kwa kusahau vitu. Sasa
Bwana Mpemba anaacha mali nje. Anajiamini nini? Afu nisitoshe mie mwizi. Ngoja nikamkomeshe. Wewe Bwana Mpemba, kuna mtu kwa amenasa kwenye begi lako huku. Sijui mchawi, sijui mwizi, yani hata simuelewi.
We nani, mbona kelele? Eh? Alikuwa fanya nini kwenye begi langu hilo na mkono wako huo? Eh?
Hamna bwana Mpemba, mimi kuja kuulizia skilimu hapa ndo maana nikajikuta nimenasa hapa katika ile begi. Mimi nadhania ile deni ndo maana niingiza mkono moja kwa moja.
Haya, humo mimi nauza askilimu humo. Mimi nauza askilimu. Sasa wewe si wataka dawa wewe? Twende ndani na kikolombwezo hiki hapa. Njoo.
Mafuta tena.
Mafuta ya kazi gani mwilini mwangu bwana Mpemba?
Twende, wewe si unataka dawa. Kaa la sivyo mimi naondoka. Mimi naondoka. Njoo ndani uchukue dawa.
Kama ndio hivyo bora tu nijinasue mwenyewe hapa najinasua.
Jesus. Jesus.
Ala, kumbe nyinyi ndio vijana ovyo mnaokataa kukuponza. Yaani umeponea. Yaani nilikuwa naenda kukusuguzua. Ngoja nikaendelee kupiga jito zangu. Ah. Vijana. Shehe aliniambia, kipindi nakuja nimekutana naye pale aliniambia kuna watu wanajamba jamba msikitini. Hapo hapa nyinyi hapo wapo.
Mimi najua kabisa. Wewe tatizo miausho. Kila siku shehe anakuambia, kila siku leo wenyewe kapita, mimi mwenyewe sijajua anatuletea nini.
Shehe kapita mambo ya kujamba msikitini, unajua amezidi sana.
Ila aka mimi sijajua.
Yaani kuhusu unaposoa sherehe
Labda tusikilizie.
Tumbo.
Ngoja, ngoja shehe. Labda tusikilizie. Italokuja ndio hilo hilo. Tutakabiliana nao. Hapo umezoea kujamba, umezoea kabisa. Kila siku shehe anakuambia una
Usimwambie kama hivyo, subiri kwanza.
zile umezoea kila siku shehe sema neno anamwambia kila siku. Kwa nini hujaelewa jambo ya msikitini? Kwa nini hujafanya msikitini?
Ngoni
Kwa nini hujafanya msikitini?
Ataacha.
Ama shehe, mbona nasikia kama mnalumbana hivi?
Shehe. Naona umefika shehe bwana.
Ah, amefika muda mwafaka.
Ongea bwana, tupe risala. Hao wananisema sana bwana.
Mimi nisiende mbali. Mimi nataka niende kwenye pointi tu. Jamani mashehe, msione na nyama za kimya. Punguzeni kujamba msikitini, inaniuma. Juzi wamekuja wageni rafiki yangu nakaa nini? Eh? Nini sasa? Nini sasa? Eh? Nini? Punguzeni kujamba, mnaja yaani mtu ukae kwa raha msikitini rafiki kama upo wapi bwana, kama upo dampo. Mnajamba jamba. Sasa shehe lama sijui shehe zero wewe. Wewe umezidi. Mimi nakwambia ukweli wewe umezidi. Hapa tupo wote mashehe. Mimi nakwambia ukweli wewe umezidi.
Hapo umezoea kujamba, umezoea kabisa. Kila siku shehe anakuambia una
Jamani, mambo ya kujamba jamba msikitini sitaki. Unajua nakasirikaga sana, sio kama na nyamaza kimya. Sio unanielewa mashehe?
Kumbe shehe upo. Tulikuwa tunamsema shehe zero. Shehe unafanya nini?
Anasupport. Oa, nilisema kumbe naye shehe yupo mle.
Yaani shehe huyu kazoea huyu
Wewe aje wewe. Njoo kwanza hapa. Mimi vikao vyenu msiniite vikao kama vikao gani hivi?
Ah, shehe bwana. Nyendeni, tunaendeni makwenu.